I want to thank the Lord once again that even at this time, as we're speaking right now,
Ningependa kumshukuru Bwana mara tena ya kwamba hata kwa wakati huu, wakati ambapo tunazungumza sasa hivi,
you can see what happened yesterday.
unaweza kuona kile ambacho kilitendeka jana.
The prophetic timeline of the Lord, we can see with our eyes the events in Iran and Israel,
Zile nyakati za unabii tunaweza kuona kwa macho yetu namna ambavyo vitu matukio yanatendeka katika taifa la Israeli,
speaking to the imminency of the return of the Messiah,
ikizungumzia udharura wa kuja kwa utukufu kwa Masia,
and therefore calling upon us to prepare,
na kwa hivyo kutuitia sisi tuweze kujiandaa, kwa sababu wakati umekwisha, kwa sababu
because time is no longer there. Because they reach a time when the door will be closed.
utafikia wakati ambapo mlango utafungwa,
We will not have any other chance.
hatutakuwa na fursa nyingine tena.
So it's important to read those events to understand what is happening and what the Lord is saying to the church right now
Kwa hivyo ni muhimu kusoma na kufuatilia matukio hayo na kujua kile ambacho Bwana anaendelea kanisa kwa wakati huu, haswa sana kuhusia swala la kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa utukufu kwa Masia.
in terms of preparing for the coming of the Messiah. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
The window that you've been given,
Ile dirisha ambayo tumepewa ni lazima tuweze kuitumia vyema,
we must exploit that, that we're not condemned because of our complacency.
ili kwamba tusiweze kuhukumiwa kwa sababu ya starehe yetu.
Complacency, reading and understanding what is happening at this time.
Kusoma na kuelewa yale ambayo yanatendeka kwa wakati huu, kwa sababu sio matukio tu, yanazungumzia kuhusu kuja kwa utukufu kwa Masia.
Because they are not just events, they are speaking to the return of the Messiah. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So as even we are here,
Kwa hivyo wakati ambapo namna ambavyo tumesikia, lazima tuelewe nyakati
we must understand the times and start doing the right thing.
na kuanza kufanya jambo ambalo linafaa.
Hallelujah.
Haleluya.
So I just want to speak about something, touching the hem of the garment.
Kwa hivyo nataka tu kumzungumzia kitu, kugusa pindo la vazi, kugusa pindo la vazi.
Touching the hem. Hallelujah.
Haleluya.
The hem of the garment.
Kugusa pindo la vazi.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And I think it is important for what I've just said, an opportunity, the smallest window that you can exploit to enter the kingdom of God.
Na nafikiri kwamba ni muhimu kile ambacho nimetoka tu kusema, ya kwamba nafasi, fursa, ile dirisha ndogo ambayo unaweza kutumia vyema kuingia katika ufalme wa Mungu.
That story is about a lady who had been bleeding for 12 years.
Hiyo hadithi ni kuhusiana na mwanamke ambaye alikuwa anavuja damu kwa miaka 12.
The Bible narrates that she did not have such an opportunity
Biblia inahadithia kwamba hakuwa na nafasi,
because Jesus was going somewhere else to heal, going to the house of Jairus,
kwa sababu Bwana Yesu alikuwa anaenda mahali pengine kuweza kumfufua binti wa Jairus, na kulikuwa na watu wengi sana wakimzingira.
and there were so many people around. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But somehow, because she believed, she had to struggle until she touched Jesus at the hem of his clothes.
Lakini kwa njia fulani, kwa sababu aliamini, aling'ang'ana sana na kugusa pindo la vazi ya Yesu.
So you can see such a small window for her.
Kwa hivyo unaweza kuona dirisha ndogo kabisa kwake, na ilimaanisha mengi sana katika maisha yake, kwa sababu iligeuza maisha yake.
And it meant so much for her life because it turned her lives around. So it speaks to a lot of things about us also when we have been given an opportunity so that we may enter the glorious kingdom of God.
Kwa hivyo inazungumzia mambo mengi kuhusiana na sisi pia, wakati ambapo tumepewa nafasi kwamba tuweze kuingia katika ufalme wa utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remembering also, if you read from the book of what the Lord was been speaking about on the book of Luke chapter 17:32.
Kumbuka pia ukisoma kitabu cha Luka 17:32,
Luke chapter 17:32.
kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 32.
Does the city church normally project the verse? Yes.
Ndivyo.
Bwana asifiwe. You know, I didn't know that also because I've never been here.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua sikuwa najua hiyo pia kwa sababu sijawahi kuwa hapa.
So it says, remember Lot's wife.
Inasema ya kwamba kumbuka mke wa Loti.
Hallelujah.
Haleluya.
And it comes out of this, that amongst the people who perished in Sodom and Gomorrah,
Ya kwamba miongoni mwa wale watu ambao waliangamia katika Sodoma na Gomora,
the Lord chose to magnify this.
Bwana alichagua kuangazia hii.
Praise the Lord. Because there are so many other people who perished there.
Haleluya. Kwa sababu kuna watu wengine wengi sana ambao waliangamia pale, lakini Bwana alichagua hii kama kumbukumbu.
But the Lord chose this as a remembrance. And if you go to the Bible and check why she had this, what can I call it? It's a memoriam of her.
Na ukienda katika Biblia na kuchunguza ni kwa nini mke wa Loti anakumbukwa,
It is because of what the Lord was trying to do to save her life.
ni kwa sababu ya kile ambacho Bwana alikuwa anajaribu kufanya kukomboa maisha yake,
Yet she did not exploit that opportunity.
lakini hakutumia fursa hiyo vyema.
And therefore, when she perished, it became such a big thing, unlike others who probably could not have even heard about that.
Na kwa hivyo wakati ambapo aliangamia, basi ikawa jambo kubwa, si kama wengine ambao hata huenda wangesikia kuhusiana na hiyo.
If you read it from the book of Exodus,
Ukisoma kutoka katika kitabu cha Kutoka,
where that story begins, so that I may go to the lady who who touched Jesus' garment.
Mahali ambapo hadithi hiyo inaanzia ili kwamba niende katika yule mwanamke ambaye aliguza pindo la vazi ya Yesu.
What the Lord was doing for this family,
Kile ambacho Bwana alikuwa anafanya kwa ajili ya familia hii,
the opportunity that they had been granted to escape judgment.
nafasi ambayo walikuwa wamepewa kuweza kuepukana na hukumu,
Yet she ended up perishing
lakini aliishia kuangamia
like the other people who probably would not have heard that message.
kama watu wengine ambao huenda hawakusikia huo ujumbe.
The Bible says in the book of Genesis chapter 19,
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 19
verse 17,
mstari wa 17, Biblia inasema
and the Bible says, as soon as they brought them out, one of them said, flee for your lives.
ya kwamba
Don't look back and don't stop anywhere in the plain. Flee to the mountains or you will be swept away.
Biblia inasema mara walipokwisha kuwatoa nje, mmoja wao akawaambia, mkimbie kwa usalama wenu, msitazame nyuma wala msisimame popote katika nchi tambarare, kimbilieni milimani, ama sivyo mtaangamizwa.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So it means that there's so much that the Lord had done.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna mengi sana ambayo Bwana alikuwa amefanya.
If you go back there, even the Lord proceeded and held their hands so that they may be pulled out.
Ukirejea pale nyuma, hata Bwana akaendelea na kushikilia mikono yao ili kwamba wasiangamie.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the fact that she did not escape this judgment,
Kwa hivyo kauli kwamba ya kwamba kuepukana na hukumu hiyo,
yet the Lord had done so much
na ilhali Bwana alikuwa amefanya mengi kabisa kwake yeye kuweza kuepuka.
for her to escape, speaks to us as this generation also,
Basi natuzungumzia sisi kama kizazi cha sasa pia,
what the Lord is speaking at this time for us to escape the coming judgment.
kile ambacho Bwana anazungumza kwa wakati huu kwetu sisi kuepukana na hukumu ambayo inakuja, kile ambacho Bwana ametenda kwa wakati huu, kumtuma sauti katika taifa ya kwamba lazima tutubu ili kwamba tuweze kuepukana na hukumu ambayo inakuja.
What the Lord has done at this time to send a voice in the land that we must repent so that we may escape the coming judgment. Hallelujah.
Haleluya.
Not that she was the only one who perished,
Si kwamba ni yeye peke yake ambaye aliangamia,
but the Bible notes about her because at least she had an opportunity to escape and she didn't.
lakini Biblia inamkonyezea kwa sababu alikuwa na nafasi ya kuepuka lakini hakuepuka,
Which is a grievous thing at this time.
ambao ni jambo mbaya kabisa kwa wakati huu.
And it is really speaking to the people who are in the house.
Na inazungumza sana na watu ambao wako katika nyumba, wale ambao wanaweza kusikiza,
Those who are able to listen, those who know what it means
wale ambao wanajua kile ambacho kinamaanisha
when God says he judges sin.
wakati ambapo Bwana anasema kwamba anahukumu dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
To those who know what the Lord is speaking at this time
Kwa wale ambao wanafahamu kile ambacho Bwana anazungumza kwa wakati huu
and to wind up in this manner.
na kuishia katika namna hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Somehow she escaped, but she didn't get long. She just perished there.
Ya kwamba aliweza kutoka pale lakini hakuenda mbali akaangamia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So even as we think about this, there is always an opportunity that the Lord gives us that we may escape the coming judgment.
Kwa hivyo hata tunapowazia hii pia ni fursa ambayo Bwana anatupa sisi kuweza kuepukana na hukumu ambayo inakuja.
If you look at her, she was negligent in so many ways.
Ukimwangalia alikuwa amepuuza, alikuwa na mapuuza katika njia nyingi sana.
Just the same way we can be very negligent of what the Lord is speaking at this time.
Namna ambavyo hata nasi tunaweza kuwa na mapuuza mengi sana kuhusiana na kile ambacho Bwana ananena kwa wakati huu.
Not that she did not know
Si kwamba hakujua ya kwamba kulikuwa na hukumu ambao ulikuwa unakuja, alikuwa tu anakuwa na mapuuza.
that there was judgment coming. She was just being negligent. So the Bible notes in Hebrews,
Hivyo Biblia inanukuu katika kitabu cha Waebrania ikizungumza kuhusu jambo hilo hilo.
speaking about the same thing, Hebrews chapter 12, verse 1,
Waibrania 12 mstari wa kwanza, wakati ambapo Biblia inasema,
where the Bible says, Hebrews chapter 12,
Waibrania mlango wa 12,
where the Bible says,
mahali ambapo Biblia inasema,
therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. And let us run with the perseverance the race marked for us.
kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Fixing our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of faith.
Basi na tumtazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, And he sat and sat down at the right hand of the throne of God.
Yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume katika kiti cha enzi cha Mungu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So, even as verse 1 says,
Kwa hivyo hata namna ambavyo mstari wa kwanza unasema
let us throw everything that entangles, that hinders us.
ya kwamba wacha tutupe kila kitu ambacho kinatuzinga kwa urahisi, ya kwamba inamaanisha ya kwamba mke wa Loti
That it means Lot's wife, somehow, although she knew what was coming,
hata kama alifahamu kile ambacho kilikuwa kinakuja,
she got entangled by what was happening in Sodom and Gomorrah.
basi akazingwa na kile ambacho kilikuwa kinatendeka Sodoma na Gomora, sababu ambao kwayo alitazama nyuma.
The reason why she looked back. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So there is a big difference.
Kwa hivyo kuna tofauti kubwa, haleluya, kati yako ambaye umeketi hapa na yule mtu mwingine ambaye hajawahi kusikia ujumbe.
Hallelujah. Between you who is seated here and the other person who has never heard the message. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I know all of them died the same death
Najua kwamba wao wote walikufa kifo sawia
in Sodom and Gomorrah.
katika mji wa Sodoma na Gomora,
But the tragic death
lakini ile kifo mbaya kabisa
is the death of one who knew what was coming
ni kifo cha yule ambaye alifahamu kile ambacho kilikuwa kinakuja na akakosa kujiandaa, ambayo ndio hadithi ya kanisa hili leo hii,
and failed to prepare, which is the story of this church today. That there will be so many people who will perish,
ya kwamba kutakuwa na watu wengi sana ambao wataangamia,
but the tragedy will be on us
lakini ile mbaya zaidi itakuwa juu yetu sisi ambao tumesikia na hatujaepukana.
who have heard, yet we did not escape. Bwana asifiwe. The window that we have been given.
Bwana Yesu asifiwe. Ile dirisha ambayo tumepewa.
So it's a warning for us that as a child today, how are we taking the message of the Lord?
Kwa hivyo ni onyo kwetu ya kwamba kama kanisa leo hii tunachukulia vipi ujumbe wa Bwana?
Every other day, the Lord speaks something.
Siku baada ya siku Bwana ananena jambo.
Do we just listen and walk away?
Je, tunasikia tu na kutembea kuondoka?
Does it change us in any way?
Je, inatubadilisha katika njia yoyote?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because this is what the Lord is demanding.
Kwa sababu hiki ndicho kile ambacho Bwana anaagiza.
The reason why he is speaking is to save man from impending trouble that is coming, the judgment of God.
Sababu ambayo anazungumza ni kumwokoa Bwana kutokana na kumwokoa mwanadamu, samahani, kutokana na shida, hukumu ambayo inakuja.
But the moment that we shut our ears and our hearts to that,
Lakini wakati ambapo tunaziba masikio yetu na mioyo yetu kwa hiyo,
then there is no difference between me who is here
basi hakuna tofauti kati yangu mimi ambaye niko hapa
and the other person who has never heard.
na ule mtu mwingine ambaye hajawahi sikia.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because all of them died.
Kwa sababu wao wote walikufa, haijalishi
It does not matter that she ran for a distance.
ya kwamba alikimbia kwa kitambo, kwa kitalifa kifupi.
Praise the Lord. Because the Bible says
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba waliondoka, lakini mahali pale akatazama nyuma na akafa.
they went out, but somewhere she looked back and she died. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So those who did not even make the first step,
Kwa hivyo wale ambao hata hawakufanya hatua ya kwanza
they died the same way the Lord's wife died even after taking several steps.
walikufa katika njia ile ile ambayo mke wa Loti alikufa hata baada ya kupiga hatua kadhaa.
Hallelujah.
Haleluya.
So what business do you have
Kwa hivyo uko na biashara gani
that you receive this salvation
ambao ukapokea huo wokovu
and then die like a sinner?
alafu ufe kama mwenye dhambi?
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
How can you be like the other person
Unawezaje kuwa kama mtu yule mwingine
who has never walked through the gates of this house of God?
ambaye hajawahi kupitia katika malango ya nyumba ya Bwana
And the condemnation is the same.
na ule hukumu ni sawa?
Paul, when he was writing the Romans in the book of Romans chapter 1,
Paulo wakati ambapo alikuwa anaandika katika kitabu cha Warumi, Warumi mlango wa kwanza, anazungumza kuhusu jambo lile lile.
he's speaking the same thing. The book of Romans
Kitabu cha Warumi mlango wa kwanza,
1, I read from verse 18,
mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 18,
which speaks about God's wrath against sinful humanity.
ambayo inazungumza kuhusu ghadhabu ya Mungu kwa wanadamu wenye dhambi.
It says, the wrath of God is being revealed from heaven against all godlessness and wickedness of people who suppress the truth by their wickedness.
Anasema ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa uovu wao.
If you underline the word truth,
Ukipigia mstari kweli, neno kweli, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. It means they know.
Inamaanisha kwamba wanajua.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So, but they are suppressing the truth. They knew that she knew that judgment was coming.
Ya kwamba wanajua vyema kabisa, wanajua kweli, wanajua kwamba alijua kwamba hukumu ilikuwa inakuja, lakini hakufanya jambo ambalo linastahili.
Yet she didn't do the right thing. Seated here as the people who have been saved,
Tukiwa tumeketi hapa kama watu ambao wamekombolewa, tunajua kweli ni nini, lakini mara nyingi hatufanyi kitu ambacho kinastahili.
we know what is the truth. But oftentimes, we do not do the right thing. And the Bible says, verse 19, since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them.
Na Biblia inasema mstari wa 19, kwa maana yote yanaweza kujulikana kumhusu Mungu ni dhahiri kwao, kwa sababu Mungu mwenyewe ameyadhihirisha kwao.
It's a continuous of verse 18. Let me just start again. The wrath of God is being revealed from heaven against all godlessness and wickedness of people who suppress the truth by their wickedness. Since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them.
Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa uovu wao, kwa maana yote yanayoweza kujulikana kumhusu Mungu ni dhahiri kwao, kwa sababu Mungu mwenyewe ameyadhihirisha kwao.
Bwana asifiwe. So not that they did not know, but they know.
Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hawakujua, wanajua.
That was the faith of that person.
Hiyo ndio ilikuwa hatima ya huyu mtu.
He says, verse 20, for since the creation of the world, God's invisible qualities, his eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood from what has been made, so that people are without excuse.
Nasema mstari wa 20, kwa maana tangu kuumbwa kwa ulimwengu asili ya Mungu asiyeonekana kwa macho, yaani uweza wake wa milele na asili yake ya uungu, imeonekana waziwazi, ikitambuliwa kutokana na yale aliyoyafanya, ili wanadamu wasiwe na udhuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, City Church.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la City Mega.
Hallelujah.
Haleluya.
They will be without excuse
Ya kwamba hawatakuwa na udhuru kwa sababu wameketi hapa,
because they are seated here. They are seated in the feet of the mightiest, mightiest prophets of the one who speaks every day.
wameketi miguuni pa manabii wakuu zaidi sana wa Bwana, wale ambao wanazungumza kila siku.
He says, so that men have got no excuse.
Anasema kwamba ili wanadamu wasiwe na udhuru wowote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When judgment comes,
Wakati ambapo hukumu utakuja, basi hiyo ndio itakuwa neno ya kwamba je, ulisikia ama haukusikia?
that will be the word. Did you hear? Did you not? And then what happened?
Alafu nini ikatendeka?
So if you did not change your life, then probably it's not because it was not said
Kwa hivyo kama haukubadilisha maisha yako, basi huenda si kwa sababu hati haikusemwa ama kwamba haukuelewa,
or that you did not understand. It is just because you are negligent about the word of God.
ni tu kwa sababu ulipuuza maneno ya Mungu.
That you religiously come to the house of God, listen, and then just go.
Ya kwamba unakuja kabisa kila siku katika nyumba ya Bwana unasikiza, alafu unaenda tu, hakuna tofauti kwako.
There is no difference for you. So the Lord is speaking here and saying that man will not have excuse.
Kwa hivyo Bwana anasema hapa, na anasema kwamba mwanadamu hatakuwa na udhuru.
And verse 12 says, 21 says,
Na mstari wa 21 inasema,
for although they knew God,
kwa maana ingawa walimjua Mungu,
they neither glorified him
hawakumtukuza yeye kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru,
as God nor gave him thanks. But their thinking became futile and their foolish hearts were darkened.
bali fikra zao zikawa batili na mioyo yao ya ujinga ikatiwa giza.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So you can see what the Lord is saying at this generation and at this time.
Unaweza kuona kile ambacho Bwana anasema kwa wakati huu na kwa kizazi hiki.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
That we come to a point that we must decide also
Ya kwamba tunafikia wakati ambapo lazima tufanye maamuzi
that once the Lord speaks about something,
ya kwamba punde tu Bwana anazungumzia jambo fulani, basi kunayo madhara.
there are consequences. If he's stretching his hand,
Kama ananyosha mkono wake,
there is a reason why he's stretching his hand.
kuna sababu ambayo kwa ananyosha mkono.
For those who resist, there is always judgment.
Kwa wale ambao wanakataa na kupinga, kila mara kuna hukumu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So what are you coming here to do?
Kwa hivyo unakuja hapa kufanya nini?
If at the end of the day, you do not enter the kingdom of God, you perish here.
Kama mwisho wa siku hauingii katika ufalme wa Mungu, unaangamia mahali hapa.
And I think it's important to ask yourself,
Nafikiri kwamba ni muhimu kujiuliza, kwa sababu huenda
because probably you're being pulled by the crowd.
ulivutwa na umati.
You are just hearing people are going to city church.
Ulisikia tu kwamba watu wanaenda katika kanisa la City Mega,
And because it's city church, you just come to the city church.
na kwa sababu ni kanisa la jiji, hata nawe ukaja katika kanisa la jiji.
Why are you here?
Uko hapa kwa sababu gani?
What are you looking for?
Unatafuta nini?
Praise the Lord. What is the Lord saying?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema nini?
Those are critical questions to ask yourself.
Hayo ni masuala nyeti kabisa kujiuliza.
Hallelujah.
Haleluya.
Even for the children of Israel, if you read in the book of Exodus chapter 12,
Hata kwa wana Israeli, ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 12, wakati ambapo walikuwa wanaondoka, Biblia inasema
when they were coming out, the Bible says other nations
ya kwamba mataifa mengine waliungana nao wakati ambapo walikuwa wanaondoka.
joined them as they were coming out. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I think it's Exodus chapter 12, verse 37 and 38.
Nafikiri ni kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 37 38.
Some versions of the Bible says the rabble came out with them. I don't know whether you can project that.
Kuna tafsiri za Biblia ambayo inasema kwamba wale watu wa mataifa mengine wageni ambao walisafiri pamoja nao mchanganyiko.
When Moses was sent to Egypt,
Wakati ambapo Mose alitumwa katika taifa la Misri,
he had precise instructions
alikuwa na maagizo haswa kutoka kwa Mungu mwenyewe ya kwamba hao watu nataka uende ukawaambie hii, mimi ni Mungu wenu, Mungu wa Abrahamu, Isaki na Yakobo.
from God himself. That is, people, I want you and go and tell them this. I'm your God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. So they understood who their God is.
Kwa hivyo walielewa Mungu wao ni nani.
And then Moses told them, God told Moses, and tell them, I want them to go and worship me in a place of my choosing.
Alafu Mose akawaambia, alafu Mungu akamwambia Mose, na waambie ya kwamba wanataka waende na waniabudu katika mahali ambapo nachagua.
So in other words, they knew why they were going out.
Kwa hivyo kwa maneno mengine, walijua ni kwa nini walikuwa wanaondoka.
They knew the place that they were going.
Walijua mahali ambapo walikuwa wanaenda.
So do you know what you are doing this morning?
Kwa hivyo je, unajua unafanya nini hapa asubuhi ya leo?
Or we just following a crowd?
Ama tunafuata tu umati?
So it reached a point, he said many other people went up with them as well.
Kwa hivyo ilifika mahali anasema kwamba watu wengine wengi walienda pamoja na wao pia.
Those other people did not belong to the nation of Israel.
Hao watu wengine hawakuwa wana Israeli.
The other versions of the Bible call them the rabble with them.
Tafsiri nyingine ya Biblia inawaita kwamba wale ule mchanganyiko.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And somewhere as they trudge on, because these people did not know anything about this God, they did not know why they were coming out, they did not know where they were going.
Hao watu hawakuwa wanamjua huyu Mungu, hawakuwa wanajua kwa nini walikuwa wanaondoka, hawakuwa wanajua wanaenda wapi.
Hallelujah.
Haleluya.
They lost it somewhere along the way.
Walipoteza mahali katika njia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So sometimes, in this big crowd here,
Kwa hivyo wakati fulani katika kusanyiko, umati huu mkubwa,
there is a tendency to get lost.
kuna ile hali, uwezekano wa kupotea,
Because probably we are following people.
kwa sababu huenda tunafuata watu.
If you read the book of Numbers, chapter 11,
Ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 11 inazungumza tena kuhusiana na watu hawa.
it repeats about these people. I think it must be verse 4.
Nafikiria kwamba ni mstari wa 4.
It says, the rabble among them,
Anasema ya kwamba umati wa watu wenye zogo waliokuwa miongoni mwao, mstari wa 4,
verse 4, the rabble with them began to crave other food.
ya kwamba umati wa watu wenye zogo waliokuwa miongoni mwao walitamani chakula kingine.
So, what Exodus is calling other people, these are the ones now.
Kwa hivyo kile ambacho kitabu cha Kutoka wanasema watu wengine ndo hawa sasa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And then the Bible says, and again, the Israel started wailing.
Na Biblia inasema ya kwamba wana Israeli wakaanza kulia tena na kusema
So in other words, they started following people who did not know this God, who did not know where they are going.
ya kwamba kwa maneno mengine wana Israeli sasa wakaanza kufuata hao watu wengine ambao hawajui mahali ambapo wanaenda, hawajui hatima.
They did not know the destination. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And most of them perished in the desert.
Na wengi wao waliangamia katika jangwa.
So what am I saying in all of this?
Kwa hivyo nasema nini katika haya yote?
That sometimes there is a window, there is an opportunity.
Ya kwamba wakati mwingine
The God is calling us to come out of the nations
kuna dirisha, kuna nafasi Mungu anatuita tuondoke katika mataifa
and escape the judgment that is coming.
na kuepukana na hukumu ambayo inakuja.
That everything that the Lord is speaking at this time,
Ya kwamba kila kitu ambao Mungu anazungumza kwa wakati huu,
just as he spoke in Sodom and Gomorrah,
namna ambavyo alizungumza katika Sodoma na Gomora, ya kwamba inapaswa kutusaidia sisi kuepukana na hukumu ambayo inakuja.
is meant to help us to escape the coming judgment. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we're not going to come here like people who do not understand exactly what the Lord is saying regarding judgment,
Kwa hivyo uende kuja hapa kama watu ambao hawaelewi ni nini haswa Bwana anasema kuhusiana na hukumu,
and more importantly, what you are supposed to do.
na ya muhimu kabisa kile ambacho anastahili kufanya,
That it would have been better if we didn't come.
ya kwamba ingekuwa bora, ingekuwa heri kama hatungekuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Because there is no difference in any case.
Kwa sababu hakuna tofauti hata hivyo.
If he's going to judge the one outside and the inside, it's going to be the same judgment, death.
Kama anaenda kuhukumu ile ambako nje na yule ambako yuko ndani, ni hukumu ile sawa sawa, kifo.
So When we've come out of that place, we must really come out and understand what we are doing.
Kwa hivyo kama tumetoka mahali pale, basi ni lazima tuondoke kikamilifu na tuelewe kile ambacho tunafanya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I shared something in the Second Kings, and I just want to read here so that I just bring out what the Lord is saying
Nilishiriki kitu kutoka kitabu cha Wafalme mlango wa pili, na ningependa Wafalme wa pili, na ningependa kusema tena kuhusiana na yule amri jeshi wa vita ambaye anaitwa Naaman.
about a commander called Naaman. He's a commander of Syrian army,
Yeye ni amri jeshi wa jeshi ya Ashuri,
and see what he did,
na kuona kile ambacho alifanya,
so that we really understand the reason why we come here is probably we have some other thought of what is supposed to happen when we are in the house of the Lord.
ili kwamba tuelewe sababu ambayo tunakuja hapa, kile ambacho kinapaswa kutendeka tukiwa katika nyumba ya Bwana.
Because you wonder why
Kwa sababu unashangaa ni kwa nini?
people are religiously coming to the house of God,
Kwa nini watu wanakuja kila mara katika nyumba ya Bwana na ili hali hawabadiliki?
yet they never change. 2 Kings chapter 5,
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5
and I'll read from, I don't want to read, it's very long, about the story of Naaman.
ni mrefu sana, nitasoma ni kuhusiana na hadithi ya Naamani.
But I trust and read quickly. You can stop translation so that I can tell you where to translate. So now Naaman was a commander of the army of the king of Aram. He was a great man in sight of his master and highly regarded because through him the Lord had given victory to Aram. He was a valiant soldier, but then he had leprosy. And now raiders from Aram had gone out and taken the captive young girl from Israel, and she served Naaman's wife. She said to her mistress, "If only my master would see the prophet who is in Samaria, he would cure him of leprosy." So first thing is that this girl has told him that where she can get his healing. And then the Bible says,
Alafu Biblia inasema,
verse 4, Naaman went to his master and told him about the girl said, and then he was given an opportunity to present himself before the servant of the Lord. And they said, "By all means go." The king replied, "I will send a letter to the king of Israel so that..." So Naaman left and taking him with 10 talents of silver and shekels of gold and sets of clothing. And then he talks about going there.
alafu anazungumza kuhusu kwenda pale.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, the thing is, why I'm reading that story is because it speaks about us
Sasa jambo ni kwamba sababu ambayo kwa nasoma hadithi hiyo ni kwa sababu inazungumza kutuhusu sisi
who religiously come to the house of the Lord,
ambao tunakuja kwa nyumba ya Bwana kwa kuendelea,
which is all right, which is a good thing.
ambao ni sawa, ambao ni jambo nzuri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But thereafter, what happens?
Lakini baadaye nini inatendeka?
When you come here, what do you take out of this place?
Wakati ambapo unakuja hapa, unatoa nini kutoka mahali hapa?
What do you take out of what the Lord is speaking?
Unaondoka na nini kutokana na kile ambacho Bwana anazungumza?
Because reading from the story here, the Bible says, if I jump to verse 10,
Kwa sababu ukisoma hadithi hapa, Biblia inasema, nikiruka katika mstari wa 10,
the kind of treatment that the Lord is prescribing,
ile aina ya matibabu ambayo Bwana anampea, kile ambacho Bwana anasema,
what the Lord is saying, as to oppose with what we think.
ukilinganisha na kulinganua na kile ambacho sisi tunafikiria.
So verse 10 says, Elisha sent a messenger to say to him, "Go wash yourself 7 times in Jordan, and your flesh will be restored, and you will be cleansed."
Kwa hivyo mstari wa 10 Biblia inasema ya kwamba Elisha akamtuma mjumbe kumwambia, nenda uoge katika Yorodani mara 7 na nyama ya mwili yako itapona nawe utatakasika.
Now, verse 11 is very key,
Sasa mstari wa 11 ni ya muhimu kabisa,
because this is what normally happens with all of us
kwa sababu hiki ndicho kile ambacho huwa kinafanyika na sisi sote
who come here and refuse to do that which the Lord is speaking at this time.
ambao tunakuja hapa na tunakataa kufanya kile ambacho Bwana anazungumza kwa wakati huu,
So that you wind up like the other person who didn't come here at all.
ili kwamba unaishia kama yule mtu mwingine ambaye hakukuja hapa kabisa,
Because he had taken the trouble to ask from the master permission to go and see Elisha, the servant of the Lord.
kwa sababu alikuwa amesumbuka sana kuomba nafasi kutoka kwa bwana wake kwenda kumuona Elisha ambaye ni mtumishi wa Mungu.
But when he reaches there, he has already been given the prescription in verse 10, go and wash.
Lakini wakati ambapo anafika pale, akishaandikiwa yale matibabu akaambiwa nenda uoge.
And then verse 11 says,
Alafu mstari wa 11 inasema,
but Naaman ran away angry
lakini Naamani akaondoka akasema,
and said, I thought he would surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, wave his hand over the spot and cure me of leprosy.
hakika nilidhani kwamba angetoka nje asimame na kuliitia jina la Bwana Mungu wake na kuweka mkono wake juu ya mahali pagonjwa aniponye ukoma wangu.
You see the problem he has already.
Unaona tatizo alionayo tayari.
You present yourself.
Unajiwasilisha.
The master has given you what it means, what entails
Bwana amekupa kwamba ina gharimu nini kuweza kukombolewa, kuweza kuokolewa, kuweza kubadilishwa.
to be redeemed, to be saved, to be changed. But then because you have your own ideas,
Lakini kwa sababu uko na mawazo yako mwenyewe, basi huyu mtu
then this person, he said, the Bible says he walked away.
anasema, Biblia inasema kwamba aliondoka akiwa amekasirika, ya kwamba baadaye tu ndio baba alishawishiwa arudi na akarudi,
He was later on convinced to come back. And he came back and he ended up that the leprosy was cleansed.
na akaishia kwamba ule ukoma ukaweza kutakasika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But then that story there speaks also to us.
Lakini hiyo hadithi pia inatuzungumzia sisi,
Because we come to the house of God.
kwa sababu tunakuja katika nyumba ya Bwana
Just the same way Naaman went and saw the servant of the Lord, Elisha.
namna ambavyo Naamani alienda katika mtumishi wa Mungu Elisha.
But then when it gets to that point where the Lord now is speaking what we need to do in the house of God,
Lakini inapofikia wakati ambapo Mungu anazungumza kuhusiana na kile ambacho tunafaa kufanya katika nyumba ya Bwana, basi hapo ndipo mahali ambapo tunakwama.
that is where we get stuck. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And therefore, you perish as the other person who did not start the journey in the first place.
Na kwa hivyo unaangamia kama yule mtu ambaye hataka kuanza safari mwanzo.
Just the same way, if Lot's wife, she was able to go out, but somewhere along the way, she just fell in judgment
Namna tu vile kama mke wa Loti aliweza kuondoka, lakini pale mahali njiani basi akaanguka katika hukumu
because she didn't do what the Lord did.
kwa sababu hakufanya kile ambacho Mungu aliagiza.
Praise the Lord. And it is quite tragic.
Bwana Yesu asifiwe.
And it is quite tragic to find ourselves as such,
Na ni hatari kabisa kujipata katika namna hiyo,
that there is no difference between an outsider and the one that is in.
ya kwamba hakuna tofauti kati ya mtu yuko nje ambaye na yule ambaye yuko ndani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So it will just be people who are in charge,
Kwa hivyo huenda ni watu tu ambao wako kanisani,
people who call themselves redeemed of the Lord.
watu ambao wanaitwa kwamba wamekombolewa na Bwana,
But then at the final hour,
lakini katika wakati wa mwisho utapata hata nao pia wanaangamia
you will find them also perish. Because they didn't take that opportunity.
kwa sababu hawakuchukua hiyo fursa.
As you see Naaman here, he was reluctant to take that opportunity and receive the healing of the Lord.
Namna ambavyo unamwona Naamani hapa, hakuwa anataka kuchukua hiyo fursa na kupokea uponyaji wa Mungu.
He had a different idea of what it means to be saved, what it means to be redeemed.
Alikuwa na wazo nyingine kuhusiana kwamba inamaanisha nini kukombolewa, inamaanisha nini kuokolewa.
I thought he'll shout, he'll say this and do this so that I may be able to get one.
Akapaza sauti na kusema, oh, nilifikiria angefanya hii na hii ili kwamba niweze kuponywa.
So what was the use of him coming all the way
Kwa hivyo ilikuwa ya kazi gani yeye kuja hiyo safari hiyo yote kutoka mbali na kufika pale, alafu ageuke akiangalia nyuma kama mke wa Loti?
until he gets to a place and then he turns back, looking back like Lot's wife? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So even as we see about this life that was lost, Lot's wife,
Kwa hivyo na tukitazama kuhusiana na maisha ambayo yalipotezwa mke wa Loti, tunapaswa kujiuliza mahali ambapo tupo.
we need to ask ourselves where we are. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because therein is where the problem is.
Kwa sababu mle ndani ndipo mahali ambapo kuna tatizo.
We think we are well,
Tunafikiria kwamba tuko sawa, lakini hatupo.
but we are not. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We think we are well.
Tunafikiria kwamba tuko wazima, tunafikiria kwamba tuko katika njia inayofaa.
We think we are in the right path. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We really convince ourselves
Tunajishawishi wenyewe
that we are standing well with the Lord,
ya kwamba tunasimama vyema na Bwana,
but the story is different.
lakini hadithi ni tofauti.
The book of Revelation chapter 3
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3
and verse 1,
na mstari wa kwanza
about the church in Sardis,
kuhusiana na kanisa katika Sardi,
talking about a church which thought they were well,
ambayo inazungumza kuhusu kanisa ambalo walikuwa wanafikiria kwamba wako sawa,
but the Lord is speaking otherwise to their life.
lakini Bwana anazungumza kinyume kuhusiana na maisha yao.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
To the church in Sardis, to the angel of the church in Sardis write,
Kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
these are the words of him who holds the seven spirits of God and the seven stars.
haya ndiyo maneno ya aliye na zile roho saba za Mungu na zile nyota saba.
I know your deeds.
Najua matendo yako,
You have a reputation of being alive,
kwamba una sifa ya kuwa hai, lakini umekufa.
but you are dead. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So, this convincing that we think we are well
Hivyo ya kwamba huku kujishawishi kwamba tunafikiria kwamba tuko wazima
is very dangerous.
ni hatari kabisa.
Why?
Kwa nini?
You do not take an opportunity when the Lord gives you a window.
Hauchukui nafasi wakati ambapo Mungu anakufungulia dirisha,
Because in your mind, you think it is well with you.
kwa sababu katika akili zako unafikiria kwamba iko sawa na wewe.
So you become negligent of every instructions
Hivyo unapuuza kila maagizo
precisely because of this.
kwa sababu haswa ya hii.
Because it says,
Kwa sababu anasema
you think you are alive,
ya kwamba unafikiria kwamba uko hai lakini umekufa.
but you are dead. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It prevents you from taking the earliest opportunity to make correction in your life.
Ya kwamba inakuzuia katika kuchukua ile fursa ya mapema kabisa kufanya mabadiliko katika maisha yako.
When Naaman was told to go and wash deep 7 times in the Jordan,
Wakati ambapo Naamani aliagizwa kwenda kujiosha, kujitumbukiza katika Yordani mara 7,
he had a different idea as to how he's going to get well.
alikuwa na wazo nyingine kuhusiana na namna ambavyo angeweza kupona.
He depended on his deed, says, you thought you are alive,
Alitegemea ugonjwa lake, alikuwa anafikiria kwamba yuko hai lakini umekufa.
but you are dead. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So, it says in verse 2, wake up, strengthen what remains,
Anasema katika mstari wa 2, amka nawe uyaimarishe yale yaliyosalia na yaliyo karibu kufa,
and he's about to die, for I found your deeds unfinished in the sight of God.
kwa maana sikuona kwamba kazi zako zimekamilika machoni pa Mungu.
In other words, just make amends there, because there is a window already given to you.
Kwa maneno mengine ya kwamba fanya tu mabadiliko hapo, kwa sababu tayari kuna dirisha ambalo limepewa kwako.
Praise the Lord. That's smallest opportunity, which can mean a difference between life and death.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nafasi kidogo kabisa ambayo inaweza kuleta tofauti kati ya uzima, uhai na kifo.
Hallelujah.
Haleluya.
And therefore, I come now to the hem of the garment,
Kwa hivyo naja sasa katika pindo la vazi,
because this is what we need to do.
kwa sababu hiki ndicho kile ambacho tunahitaji kufanya.
Because the opportunity that we have given at this time,
Kwa sababu wakati nafasi ambayo tumepewa kwa wakati huu, haujui kuhusiana na kesho.
you do not know about tomorrow, so you cannot say, I'll go back and prepare and come and do the right thing.
Kwa hivyo huwezi kusema kwamba nitarudi alafu nijiandae nikuje na kufanya jambo ambalo linastahili.
So let's look at this lady
Kwa hivyo acha tumtazame mwanamke huyu
who had been bleeding for 12 years
ambaye alikuwa anavuja damu kwa miaka 12
and compare with Lot's wife
na tumlinganishe na mke wa Loti,
and see the opportunity both of them had
na tuone nafasi ambayo wote wawili walikuwa nayo, na tuone nini ilitendeka katika maisha yao, ili kwamba hata nasi pia tuweze kufanya chaguo siku ya leo kwa nafasi ambayo tumepewa.
and see what happened with their lives, so that we may also make a choice today for the opportunity that you have been given. Because I just wanted to contrast between the two.
Kwa sababu nilikuwa nataka tu kufanya kulinganua kati ya wao wawili.
The reason is, one of them had been given such an enormous opportunity,
Sababu ni kwamba mmoja wao alikuwa amepewa fursa kubwa kabisa, mlango kwa ajili yake,
a door for her, including the Lord holding her hand
kuhusisha hata Bwana kumshika mkono, kuweza kuepukana na hukumu,
to escape judgment, yet she did not.
na ili hali ya kuepukana.
Then another one here, she had no opportunity at all
Alafu kuna mwingine hapa ambaye hakuwa na fursa hata kidogo,
because Jesus was going somewhere else.
kwa sababu Yesu alikuwa anaenda mahali pengine.
There are so many people
Kulikuwa na watu wengi
that prevented her from getting to the Lord himself.
ambao walimzuia kuweza kumfikia Bwana mwenyewe.
In other words, he had a little chance of reaching to the Lord.
Hakuwa na fursa yote ya kumfikia Bwana,
But because she had the desire,
lakini kwa sababu alikuwa na tamanio,
then she was able to be healed.
basi akaweza kuponywa.
The book of Luke, chapter 8,
Kitabu cha Luka mlango wa 8
verse 40.
mstari wa 40.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The heading says, Jesus raises a dead girl and heals a sick woman.
Mada inasema kwamba Yesu amfufua msichana aliyekufa na kumponya mwanamke.
Verse 40, now when Jesus returned, a crowd welcomed him, for they were expecting him.
Basi Yesu aliporudi, umati mkubwa wa watu ukampokea kwa furaha, kwani walikuwa wanamngojea.
Then a man named Jairus, a synagogue leader, came and fell at Jesus' feet, pleading with him to come to his house,
Kisha mtu mmoja jina lake Yairo, aliyekuwa kiongozi wa sinagogi, akaja na kuanguka miguuni mwa Yesu akimwomba afike nyumbani kwake,
because his only daughter, a girl of about 12, was dying.
kwa kuwa binti yake wa pekee mwenye umri wa miaka 12 alikuwa anakufa.
As Jesus was on his way, the crowd almost crushed him.
Yesu alipokuwa akienda, umati wa watu ukamsonga sana.
Hallelujah.
Haleluya.
And then now the word of God just switches over to this woman in verse 43. That says, and a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years, but no one could heal her.
Alafu Biblia inamgeukia huyu mwanamke katika mstari wa 43 akisema, katika umati huo palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa na tatizo la kutokwa damu kwa muda wa miaka 12.
She came up behind him and touched the hem of his cloak, and immediately her bleeding stopped.
Huyo mwanamke akaja nyuma ya Yesu na kuguza upindo wa vazi lake, mara kutokwa kwake damu kukakoma.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So you can see
Kwa hivyo unaweza kuona
the contrast between what this woman went through
ule ulinganizi kati ya huyu kile ambacho tofauti kati ya yule mwanamke huyu alipitia
and Lot's wife, who had all the opportunity to save herself.
na mke wa Loti ambaye alikuwa na fursa yote ya kuweza kujikomboa,
But because of her negligence, she wasn't able to.
lakini kwa sababu ya mapuuza yake hangeweza.
This woman here, the Bible says, she made all the effort.
Huyu mwanamke hapa, Biblia inasema ya kwamba alifanya kila jitihada.
Jesus was passing somewhere.
Yesu alikuwa anapita mahali, akafanya jitihada kumfikia
She made an effort to reach out, and she received her healing.
na akapokea uponyaji wake.
Hallelujah.
Haleluya.
That she was not negligent in any way. You can imagine the number of people who were there.
Ya kwamba hakukuwa na mapuuza kwa njia yoyote, kwa sababu unaweza kuwazia idadi ya watu ambao walikuwa pale, lakini ilibidi kwamba apitie hayo yote
But she had to go through all that because she knew what was happening,
kwa sababu alijua kile ambacho kilikuwa kinatendeka, ya kwamba Bwana alikuwa anapita pale.
that the Lord was passing here. But the other one, the Lord held her hand.
Lakini yule mwingine Bwana alimshika mkono na ingali bado aliangamia.
Yes, she still perished. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So even as we think about these two,
Kwa hivyo hata tunapowazia hao wawili,
we want to understand for us who really are in the house of God today,
tunataka kuelewa kwetu sisi ambao tuko katika nyumba ya Bwana leo hii,
the opportunity that you have been given to enter the glorious kingdom of God.
nafasi ambayo tumepewa kuingia katika ufalme wa utukufu wa Mungu.
The one the Lord is speaking to at this time,
Wale ambao Bwana anawazungumzia kwa wakati huu,
the ones who have been given an opportunity, an open window like the Lot's wife,
wale ambao wamepewa nafasi, dirisha iliyofunguliwa kama mke wa Loti,
as opposed to probably somebody who has not had.
si kama yule ambaye hajawahi sikia.
So that we may make a decision today
Ili kwamba tuweze kufanya uchaguzi leo, ya kwamba unapokuja hapa kuna kitu ambacho unakitafuta.
that as you come here, there is something that you are looking for. Hallelujah.
Haleluya.
Because the problem could be, you could be having a desire to enter the kingdom of God.
Kwa sababu tatizo huenda ni kuwa huenda unalo tamanio kuingia katika ufalme wa utukufu wa Mungu,
And I know all of us want that.
na najua kwamba sisi sote tunataka hiyo.
The reason why you are seated here today is because you want to enter the glorious kingdom of God.
Sababu ambayo umekaa hapa siku ya leo ni kwa sababu unataka kuingia katika ufalme wa utukufu wa Mungu.
But what effort have you made to make sure that you enter that glorious kingdom of God?
Lakini umefanya jitihada gani? Umefanya bidii gani kuhakikisha kwamba umeingia katika ufalme huo wa Mungu?
You could have the desire, but what have you done?
Huenda una tamanio, lakini umefanya nini?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You could be knowing that the judgment is coming.
Huenda unajua kwamba hukumu inakuja, lakini umefanya nini kwa maisha yako kuweza kuepukana na hukumu ambayo inakuja?
But what have you done to your life to escape the coming judgment? Because it is just not enough to know.
Kwa sababu haitoshei tu kujua,
You must do something regarding it.
lazima ufanye kitu kuihusu.
You could have the desire to enter the glorious kingdom of God.
Huenda una tamanio la kuingia katika ufalme wa utukufu wa Mungu, lakini umefanya nini kuihusu?
But what have you done about it? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This woman, because she had the desire to be healed,
Huyu mwanamke kwa sababu alikuwa anatamania kuponywa, basi kuna kitu ambacho alifanya.
there is something that she did. She had to go through the crowd, through all the hurdles that she had,
Ilimlazimu kupita katikati ya umati, kupitia ile changamoto yote ambayo alikuwa nayo, vizuizi,
until she was able to reach the Savior.
hadi akaweza kumfikia Mwokozi.
So her desire was not just enough. It wasn't sufficient.
Kwa hivyo tamanio tu haikutosha.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm saying her desire was not sufficient.
Nasema kwamba tamanio lake halikutosha, Lazima afanye zaidi.
She must do more. She must break through those barriers.
Lazima apite hivyo vizuizi.
You must overcome so many things so that you may receive the reward that is the kingdom of God.
Lazima ushinde vitu vingi ili kwamba uweze kupokea thawabu ambao ni ufalme wa Mungu.
You cannot be negligent with your salvation.
Hawezi kuwa na mapuuza kulingana kuhusiana na mambo ya wokovu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Lord is looking for such
Na Bwana anatafuta kama huyo
people really who come here and desire and do that which it means the difference between going to hell and going to heaven.
watu ambao wanatamania na wanakuja hapa na wanafanya vitu ambavyo vinaleta tofauti kati ya kwenda jehanamu na kwenda mbinguni.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Second Chronicles chapter 16, verse 7 and 9.
Nyakati wa pili mlango wa 16.
Second Chronicles
Mambo ya Nyakati wa pili
16
mlango wa 16
and verse 7, 9.
na mstari wa 7 hadi 9.
Let's just read verse 9,
Wacha tusome mstari wa 9 ambapo Biblia inasema,
where the Bible says, For the eyes of the Lord
kwa kuwa macho ya Bwana
range throughout the earth
hukimbia kimbia duniani kote
to strengthen those whose hearts are fully committed to him.
ili kujionyesha mwenye nguvu kwa ajili ya wale ambao mioyo yao inamtegemea kwa ukamilifu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
It says, the eyes of the Lord is moving back and forth.
Anasema ya kwamba macho ya Mungu yanazunguka kila mahali.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Looking to strengthen those whose hearts are fully committed to him.
Ya kwamba nakitafuta kuwatia nguvu wale ambao mioyo yao inamtegemea kwa ukamilifu.
Not just people who just come turn up,
Si watu tu ambao wanajitokeza,
but those who really look,
lakini wale ambao wanatafuta, wale ambao wanatamani,
those who really desire, those who really do the deeds.
wale ambao wanafanya matendo.
He says the eyes of the Lord is upon such.
Anasema kwamba macho ya Mungu yanawaangazia watu kama hao, kama huyu mwanamke
So like this woman whom the Lord healed after she touched the hem of a garment, of his garment, is because she had that desire.
ambaye Bwana alimponya baada ya kugusa pindo la vazi la Mungu. Ni kwa sababu alikuwa na hilo tamanio,
For the eyes of the Lord are upon such.
kwa sababu macho ya Mungu yanaangazia watu kama hao,
Because she can see that he can see that he's really desiring to be in the Lord.
kwa sababu wanaweza kuona kwamba unatamani sana.
The Lord at this time is speaking to that person, somebody who had just not done the right thing.
Bwana kwa wakati huu anazungumzia mtu ambaye alikuwa amefanya jambo ambalo linastahili.
So even as she looked at that lady,
Kwa hivyo hata ukimtazama huyu mwanamke,
the Lord surely knew that the places where she had go through to meet Jesus
Bwana kwa hakika alijua kwamba zile sehemu ambazo alipitia kuweza kukutana na Yesu,
was not an easy path.
basi haikuwa njia rahisi.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says, the eyes of the Lord is upon such,
Na Biblia inasema ya kwamba macho ya Mungu yako juu ya watu kama hao,
the people who really desire.
watu ambao wanatamani sana.
How about us now?
Na je, kuhusiana na sisi sasa?
Hallelujah.
Haleluya.
The one the Lord speaks to every other day.
Wale ambao Bwana anawazungumzia kila siku.
How about us?
Je, kuhusiana na sisi,
The opportunity that we've been given as a Church of Christ at this time
nafasi ambayo tumepewa kama kanisa la Kristo kwa wakati huu,
to hear directly from the Lord.
kusikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu, tunafanya nini?
What are we doing? In Isaiah
Na tamanio,
chapter 65,
kitabu cha Isaia mlango wa 65, Biblia inasema
the Bible says, I revealed myself to those who did not ask for me.
ya kwamba nilijifunua kwa watu ambao hawakuniulizia,
I was found by those who did not seek me.
nimeonekana kwa watu wale hawakunitafuta.
And it says, to the nation that did not call my name,
Na anasema kwa taifa lile ambalo halikuita jina langu
I said, here I am.
nilisema niko hapa.
And then verse 2 is speaking to a people who have been given opportunity to turn their way.
Alafu mstari wa pili anazungumza na watu ambao wamepewa fursa kubadilisha njia zao.
All day long, I have held out my hands to an obstinate people
Mchana kutwa nimeinyosha mkono wangu kwa watu wakaidi
who walk in the ways not good,
wanaokwenda katika njia ambazo si nzuri,
pursuing their own imaginations.
wafuatao mawazo yao wenyewe.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Remember Naaman?
Kumbuka Naamani
That he had an idea of how he's going to get healed.
ya kwamba alikuwa na wazo la namna ambavyo angeweza kupona.
He has presented himself before the servant of the Lord.
Amejiwasilisha mbele ya mtumishi wa Mungu,
But then he had a different idea of how to get cleansed of leprosy.
lakini alikuwa na wazo tofauti ya namna ya kutakaswa kutokana na ukoma.
So the Lord is holding his hand.
Hivyo Bwana ananyosha mkono wake,
He's telling Naaman, go to River Jordan and dip yourself 7 times.
anamwambia Naamani, nenda Yordani na ujitumbukize mle mara 7.
This church at this time,
Kanisa hili kwa wakati huu
the Lord is giving instructions.
Bwana anatupa maagizo,
But because we are pursuing our own imaginations,
lakini kwa sababu tunafuata mawazo yetu wenyewe,
then we have neglected, and the judgment will fall on us the same as the person who didn't have such an opportunity.
basi tumepuuza na hukumu itatuangukia, sawa na yule mtu ambaye hakuwa na fursa kama hii.
So the Lord today is calling just the same way that he was walking through those villages.
Hivyo Bwana leo hii anaita namna tu vile ambavyo alikuwa anatembea katika hivyo vijiji, watu ambao wako nje,
The ones who are outside, including the woman who was far away,
kuhusiana na yule mwanamke ambaye alikuwa mbali,
she received her healing.
alipokea uponyaji wake.
I don't know about the other people who were around,
Sijui kuhusiana na watu wengine ambao walikuwa wamemzingira Yesu,
whether they had a desire to receive their healing also.
kama hata nao walikuwa na tamanio la kupokea uponyaji wao pia, kwa sababu Biblia inasema walikuwa wengi,
Because the Bible says they were many. But the only person who was able to receive her healing
lakini yule tu ambaye aliweza kupokea uponyaji wake
is the one who reached out to the Lord.
ni yule ambaye alimfikia Bwana.
So the Lord is calling upon us today.
Kwa hivyo Bwana anatuitia sisi leo hii.
I just want to read a verse in the book of Jeremiah as we finish.
Nataka tukusoma andiko katika kitabu cha Yeremia wakati ambapo tunatamatisha.
Jeremiah chapter 29,
Yeremia mlango wa 29,
12 and 14,
12 na 14,
where the Bible says, Jeremiah chapter 29,
ambapo Biblia inasema, kitabu cha Yeremia mlango wa 29,
then you will call on me
kisha mtaniita na mtakuja na kuniomba nami nitawasikiliza.
and come and pray to me, and I will listen. You will seek me and find me
Mtanitafuta na kunipata
when you seek me
mtakaponitafuta
with all your heart.
kwa moyo wenu wote.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
That is what the Lord is looking at this time.
Hicho ndicho kile ambacho Bwana anatazamia kwa wakati huu.
His heart, his eyes, the Bible says, are moving back and forth,
Macho yake, Biblia inasema kwamba yanakimbia kimbia kote kote,
looking those who are really desiring
yakiwatafuta wale ambao wanatamani sana
to have an encounter with the Lord. It is in their hearts.
kukutana na Bwana. Iko katika mioyo yao.
They are not just here.
Hawako tu hapa,
They are looking really for such an opportunity.
wanatafuta sana nafasi.
He is looking for such
Anatafuta watu kama hao
that apart from the desire that they have to be healed,
ambao kando na ile tamanio ambao wako nao kuponywa,
they're also doing something regarding that.
pia wanatenda jambo fulani kuhusiana na hiyo tamanio, kuweza kumfikia Bwana, kumsikiza Bwana
To reach out to the Lord, to listen to Him, to back up that desire with the deeds that will reach the ears of the Lord.
na kuweza kuambatanisha hiyo tamanio na matendo ambayo yatafika kwa masikio ya Bwana.
He says the Lord is looking for such.
Anasema kwamba Bwana anatafuta watu kama hao, watu ambao wanamtafuta
Those who seek Him, when you seek Him with all your heart.
wakati ambapo unamtafuta kwa moyo wako wote.
In other words, you do not have a second option.
Kwa maneno mengine, ya kwamba hauna njia nyingine, chaguo nyingine.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
That if this one fails, then I'm done.
Ya kwamba hii ikifeli basi nimekwisha, nimeisha.
When Naaman went there, he seemed to have had second opinion of what is going to happen.
Wakati ambapo Naamani alienda pale, ilikuwa ni kana kwamba alikuwa na wazo tofauti ya kile ambacho kingeenda kutendeka.
But for this woman,
Lakini kwa huyu mwanamke
she just knew it was her and Jesus.
alikuwa anajua tu kwamba ni yeye na Yesu.
So she went with all of her heart
Kwa hivyo akaenda na moyo wake wote
and sought the Lord with all of her heart.
na akamtafuta Bwana kwa moyo wake wote, na kwa hakika Bwana akamfikia.
And for sure, the Lord reached. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Such an opportunity again for us today here that we may have come.
Nafasi kama hiyo tena kwetu sisi leo hii hapa, ambao huenda tumekuja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because we have the desire.
Kwa sababu tuna tamanio, lakini lazima tufanye kitu kama huyo mwanamke.
But we must do something like that woman. To do something extra.
Fanya kitu zaidi,
To exploit that small window
kuweza kutumia vyema hiyo dirisha kidogo ili kwamba tuweze kumfikia leo hii.
that we may reach him today.
That like Naaman,
Ya kwamba kama Naamani,
you could have been having an idea
huenda ulikuwa na wazo tofauti, wazo kinzani ya kile ambacho kinamaanisha kuokoka, kuokombolewa, kupokea uponyaji wako.
of what it means to be saved, to be redeemed, to receive your healing. But today I'm saying what the Lord is speaking at this time is for those people who are wholeheartedly seeking.
Lakini leo hii nasema ya kwamba kile ambacho Bwana anazungumza kwa wakati huu ni kwa wale ambao wanamtafuta kwa mioyo yao yote.
So if you put aside your opinion,
Kwa hivyo ukiweka kando mawazo yako,
if you put aside what you think is the way to your salvation,
ukiweka kando kile ambacho unafikiria kwamba ndio njia ya kuelekea kwa wokovu wako na kujisalimisha kikamilifu kwa Bwana, kwa sababu ya nafasi hiyo kidogo, dirisha ambayo Bwana amekupa,
and surrender completely unto the Lord, because of that small opportunity, the window that the Lord has given you, then you're sure going to receive your healing.
ya kwamba kwa hakika unaenda kupokea uponyaji wako, sababu ambayo kwayo hata ulikuja mwanzo,
The reason why you came first of all, that you are coming is not coming in vain.
ya kwamba unakuja, ya kwamba kuja kwako sio bure.
Hallelujah.
Haleluya.
That the fleeing of Lot's wife,
Ya kwamba kule kutoroka kwa mke wa Loti
it was in vain because she still perished.
ilikuwa bure kwa sababu bado aliangamia.
So make your coming here today
Kwa hivyo fanya kuja kwako hapa siku ya leo iwe na maana katika maisha yako,
have a meaning in your life by desiring
kwa kutamani
to receive the salvation of Jesus today,
kupokea wokovu wa Yesu leo hii, kupokea uponyaji wake leo hii, na Bwana atakukumbuka
to receive his healing today. And the Lord will remember you because he has seen the zeal that you have to reach out to him.
kwa sababu ameona ari ambayo uko nayo kumfikia.
That zeal is what he is looking for in the church today.
Hiyo ari ndio ambayo anatafuta katika kanisa leo hii.
It makes a difference because all these people have come.
Inaleta tofauti kwa sababu watu hao wote ambao wamekuja,
One who really wholeheartedly seeking the Lord today.
yule ambaye kwa kabisa kwa moyo wake wote anamtafuta Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because it makes the difference.
Kwa sababu inaleta tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
It makes the difference.
Inaleta tofauti.
It made the difference between Lot's wife and the other family members.
Ilileta tofauti kati ya mke wa Loti na wale wengine katika familia yake.
She didn't exploit that opportunity to flee.
Hakutumia vema ile nafasi ya kutoroka.
So City Church today,
Kwa hivyo kanisa la jiji leo hii,
may the Lord really bless you because you have come.
acha Bwana wabariki sana kwa sababu mmekuja.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
After you have come now, then what happens?
Baada ya kuja sasa, basi nini itatendeka?
Are you really going to have that desire to reach to the Lord?
Je, unaenda kuwa na hilo tamanio kumfikia Bwana?
That is my question today.
Hilo ndilo swali langu leo.
As I ask us to stand up.
Wakati ambapo ninatuomba tuweze kusimama,
As I ask us to stand up.
ninapotuomba tusimame, na labda uweze kuchunguza maisha yako,
And maybe audit your life. Because you could have been coming here for so many years.
kwa sababu huenda umekuwa ukikuja hapa kwa miaka mingi sana.
You have a desire to encounter the Lord.
Uko na tamanio la kuweza kukutana na Bwana,
And you have been told this is where the Lord speaks.
na umeambiwa kwamba hapa ndipo mahali ambapo Bwana anazungumza,
This is where the Lord visits.
ya kwamba hapa ndipo mahali ambapo Bwana anatembelea,
But probably you have not taken the other step
lakini labda hujachukua ile hatua nyingine
that makes a difference in your life.
ambayo inafanya tofauti katika maisha yako,
To exploit that small window
kuweza kutumia vyema hiyo nafasi kidogo
and reach out to the end of the garment, the hem of the cloth of the Lord.
na kufikia na kuuguza pindo la vazi la Bwana.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you have such a desire today,
Kwa hivyo kama una tamanio kama hilo leo hii,
that probably you have not been really having that zeal to reach to the Lord,
ya kwamba huenda hujakuwa na ile ari ya kumfikia Bwana,
and you have been going around probably having a desire, but you have not done that which will make you to receive your healing.
na umekuwa ukienda ukizunguka kila mahali, labda ukiwa na tamanio, lakini hujatenda kile ambacho kitakufanya upokee uponyaji wako.
Today, you can make a decision
Leo hii unaweza kufanya uchaguzi, uamuzi kama huyu mwanamke
like this woman. Even when the Lord was far,
ambaye hata wakati ambapo Bwana alikuwa mbali,
the only thing that made her well
kile tu ambacho kilimfanya akawa salama
is when she went out and reached out to the hand of the garment of the Lord.
ni wakati ambapo alienda na kushika pindo la vazi la Bwana.
So as you lift your hands,
Kwa hivyo wakati ambapo unainua mikono yako,
I want you to ask yourself,
ninataka ujiulize wewe mwenyewe,
what have you really done
ni nini ambacho umefanya
to receive the salvation of Christ?
kupokea wokovu wa Kristo?
Have you just been coming
Je, umekuwa ukija tu na kurudi?
and going? What have you done regarding the desire of your heart?
Ni nini ambacho umetenda kuhusiana na tamanio la moyo wako?
What steps have you taken
Ni Ni hatua zipi ambazo umezichukua?
And if there is any step that you need today
Na kama kuna hatua yoyote ambayo unahitaji siku ya leo
to take today to make a difference in your life,
kuchukua siku ya leo kuweza kufanya mabadiliko katika maisha yako,
maybe you can just take a step,
basi unaweza tu kuchukua hatua kama huyo mwanamke
just like that woman, and just come before the Lord
na kuja tu mbele za Bwana
that you may reach out to him
ili kwamba uweze kumfikia,
so that you may receive your healing today.
ili kwamba uweze kupokea uponyaji wako.
That if you have just been coming, but you've never taken that step
Na kama umekuwa ukikuja tu lakini hujawahi kuchukua hiyo hatua
to move through those obstacles
kuweza kupita vizuizi hivyo
so that you may receive your healing,
ili kwamba uweze kupokea uponyaji wako,
this is your opportunity today.
basi ni fursa yako siku ya leo.
She had been living with a bleeding disease for 12 years.
Alikuwa anaishi na ugonjwa wa kuvuja damu kwa miaka 12.
But what made the difference for her
Lakini kile ambacho kilifanya tofauti kwa ajili yake
is when she took that step and came before the Lord.
ni wakati alichukua hatua hiyo na kuja mbele za Bwana.
So if today you feel that you want to take that step and reach out to the Lord,
Kwa hivyo kama leo unahisi kama unataka kuchukua hiyo hatua na kufika kwa Bwana, hiyo nafasi inapatikana kwako leo hii.
that opportunity is available now. You can just come before the Lord.
Unaweza kuja tu mbele za Bwana.
Whatever circumstances, whatever the rejections that you've been going through, whatever the stumbling blocks,
Haijalishi hali, haijalishi kukataliwa ambao umekuwa ukipitia, haijalishi vizuizi,
because she had been sick for 12 years.
kwa sababu alikuwa mgonjwa kwa miaka 12.
But that single step for her,
Lakini hiyo hatua moja kwake,
where she broke through the crowd, the people who were full,
wakati ambapo alipita katikati ya umati watu ambao walikuwa wamesongamana sana,
that he may reach out to the Lord,
ya kwamba aweze kumfikia Bwana,
is such a window for you today. It will make the difference in your life.
ni dirisha kama hiyo kwako wewe itafanya tofauti katika maisha yako.
Thank you so much.
Asanteni sana.
I know it is such a small window.
Najua kwamba ni dirisha ndogo kabisa.
It was a small window for that woman.
Ilikuwa dirisha ndogo kwa ajili ya mwanamke huyo,
But she received her redemption.
lakini alipokea ukombozi wake, alipokea uponyaji wake.
She received her healing. The cry for her for 12 years,
Kilio chake kwa miaka 12 iliisha hiyo siku,
it ended at that time when she came before the Lord.
wakati ambapo alikuja mbele za Bwana.
It does not matter. It does not matter what ideas you have regarding your salvation, regarding your disease, regarding your struggles, regarding your struggles.
Haijalishi ni mawazo gani unayo kuhusiana na wokovu wako, haijalishi ni mawazo gani unayo kuhusiana na kung'ang'ana kwako, kuhusiana na kung'ang'ana kwako.
What makes a difference today
Kile ambacho kinafanya tofauti leo hii
is that you have a desire to get healed
ni kwamba una tamanio ya kuponywa
and you have made that step to come before him.
na umefanya hiyo hatua kuja mbele zake.
The window that accords you today,
Dirisha ambayo nakupea leo hii
a smallest window
ni dirisha ndogo
that made the difference to that woman, is available today in your life.
ambayo ilifanya tofauti kwa huyo mwanamke, inapatikana leo katika maisha yako.
You just say to the Lord, I just want to reach to you, even if it's going to be the end of the garment.
Unamwambia tu Bwana ya kwamba nataka tu kufikia, kama inakuwa mwisho wa kuteseka, basi najua nitapokea wokovu wangu,
I know I'll receive my salvation. I know I'll receive my healing.
najua nitapokea uponyaji wangu, najua kwamba nitakombolewa, nitawekwa huru
I know I'll be set free today. Without the hesitation,
bila kusita sita,
without the hesitation that Naaman showed, that you can trust
bila kusita sita, ambayo Naamani alionyesha ya kwamba naweza kumtumaini,
that even with the farthest end of his garment,
ya kwamba hata mwisho kabisa wa vazi lake unaweza kupokea uponyaji wako.
you can receive your healing. That is what makes the difference
Hicho ndicho kile ambacho kinaleta tofauti
between the one who came
kati ya yule ambaye alikuja
and he did not have the desire.
na hakuwa na tamanio.
The fact that you have come
Kauli kwamba umekuja na umenyosha mkono wako ndio kile ambacho kinaleta tofauti katika maisha yako leo hii.
and you have stretched your hand is what makes the difference in your life today. The Lord has given us a window today.
Bwana ametupa dirisha leo hii.
It's a window that we cannot abandon.
Ni dirisha ambayo hatuwezi kuitalaki.
You might not have another chance
Huenda hutapata nafasi nyingine yoyote
to receive your healing.
kupokea uponyaji wako.
Maybe this is your day.
Labda hii ndio uponyaji wako.
Do not hesitate.
Usisite site.
She was there for 12 years.
Alikuwa pale miaka 12.
And when the window opened for her,
Wakati ambapo dirisha lilifunguka kwake,
So maybe it's yours today also.
Basi labda ni yako pia leo hii.
So not that chance pass you today.
Kwa hivyo usiruhusu nafasi hiyo ikupite leo hii.
It says the eyes of the Lord
Anasema macho ya Bwana
are moving back and forth,
yanazunguka zunguka kila mahali,
looking for those
yakiwatafuta wale ambao mioyo yao wanatamani kukutana na yeye.
whose hearts they desire to meet him. Such an opportunity the Lord has given us.
Ni wakati kama huu ambao Bwana ametupa,
Such an opportunity today the Lord has given you.
ni fursa kama hiyo ambayo Bwana amekupa.
Such an opportunity that makes the difference between life and death.
Ndio fursa ambayo inafanya tofauti kati ya uzima na kifo.
Such an opportunity that makes the difference between salvation and judgment.
Ndio nafasi ambayo inaleta tofauti kati ya wokovu na hukumu.
A window that we cannot neglect at this time.
Dirisha ambayo tuwezi kupuuza kwa wakati huu,
That you have come for a reason.
ya kwamba umekuja kwa sababu.
So do not go back.
Kwa hivyo usirudi,
Because that opportunity is here now.
kwa sababu hiyo nafasi iko hapa sasa hivi,
And it could be your chance today
na huenda ni nafasi yako leo hii kupokea uponyaji wa Mungu.
to receive the healing of the Lord. Your cry today to the Lord matters.
Kilio chako kwa Bwana siku ya leo ni muhimu.
So just cry to him.
Kwa hivyo wewe mlilie tu,
He'll reach out to you.
atakufikia.
Your tears today,
Machozi yako leo Bwana atayaona
the Lord will see. And he'll reach out to you.
na atakufikia.
Whatever you do,
Chochote kile ambacho unafanya usinyamaze,
do not keep quiet, because that lady did not just come.
kwa sababu huyo mwanamke hakuja tu,
She had to take a step.
ilimlazimu kuchukua hatua.
After 12 years,
Baada ya miaka 12,
after going so many places and doing so many things, she came to the right place.
baada ya kwenda sehemu nyingi na kufanya mambo mengi, alikuja mahali panapofaa.
So maybe that is your opportunity today
Kwa hivyo huenda leo pia ndio fursa yako
that you might not want to miss it.
ambayo hutaki kupoteza.
Don't be like the Lot's wife,
Usiwe kama mke wa Loti,
one who had been given an opportunity,
yule ambaye alipewa nafasi
but did not make a difference in her life.
lakini haikuleta tofauti katika maisha yake.
She perished like the people who were never given an opportunity.
Aliangamia kama watu ambao hawakupewa nafasi.
They died the same death
Walikufa kifo sawia kama wale ambao hawakusikia ya kwamba watoroke.
like the one who didn't hear that flee. So I want to thank the Lord
Kwa hivyo ningependa kumshukuru Bwana ya kwamba leo hii ninyi ambao mko hapa
that today, those of you who are here, you've come seeking the Lord.
mmekuja kumtafuta Bwana.
The act of you coming here
Hiyo tendo lenu kuja hapa
is that woman going through the crowd
ni wa mwanamke kupenya katika umati
to reach the hem of his garment.
kufikia pindo la vazi la Yesu,
And she was instantly healed.
na aliponywa papo hapo.
So as we receive the Lord today,
Kwa hivyo wakati ambapo tunampokea Bwana leo hii,
you also receive your healing like that woman.
pia utapokea uponyaji wako kama huyo mwanamke,
Because you have come to him with that desire
kwa sababu umemjia na tamanio.
and reach out to your hand.
Unaweza kuinua mkono,
Reach out with your hand
inua mkono wako
and reach out with your voice
na umfikie kwa sauti yako kumwitia yeye.
to call upon him. So I want us to lift our hands.
Kwa hivyo ningependa tuinue mikono yetu.
Just lift your hands.
Inua tu mikono yako.
The Lord is seeing you at this time.
Bwana anakuona kwa wakati huu,
And I want us to repeat this prayer.
na ningependa turudie ombi hili
That once you have reached him today,
ya kwamba punde tu umemfikia leo hii,
you are going to be healed.
unaenda kuponywa,
You are going to be redeemed.
unaenda kukombolewa.
Just repeat after me.
Rudia tu baada yangu.
Say these words.
Sema maneno haya.
Say, Dear Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mpendwa,
I have gone to so many places
nimeenda sehemu nyingi
looking for healing,
nikitafuta uponyaji,
looking for redemption.
nikitafuta ukombozi,
But I still carry this burden.
lakini bado nabeba mzigo huu.
I have not received any healing.
Sijapokea uponyaji wowote.
But today, O Lord,
Lakini leo, Bwana,
because you are here,
kwa sababu uko hapa,
I come to you today
ninakuja kwako leo hii
and stretch my hand
na ninaunyosha mkono wangu
and cry to you
na ninakulilia wewe
that you may hear me
ya kwamba unisikie
as I repent
ninapotubu
of every sin in my life,
kila dhambi katika maisha yangu,
the wickedness in my heart,
uovu ulio katika moyo wangu,
or the burdens that I carry.
mizigo yote ambayo nimeibeba.
I ask you, Lord, today
Ninakuomba Bwana leo hii
that you may reach out to me
ya kwamba unifikie
and heal me
na uniponye
and restore me.
na unirejeshe.
I ask you, Lord,
Ninakuomba Bwana
that you may come into my life
ya kwamba uje katika maisha yangu
as I receive you, Jesus,
ninapokupokea Yesu
as my Lord
kama Bwana
and my Savior.
na Mwokozi wangu.
This afternoon,
Alasiri ya leo
I declare
ninatangaza
that I am born again.
ya kwamba nimeokoka.
Precious Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wa thamani, katika jina kuu la Yesu,
you have opened a window for these people.
umefungua dirisha kwa ajili ya watu hawa.
They have received you, O Lord.
Wamekupokea e Bwana,
You've heard their cry.
umesikia kilio chao,
You've seen their tears, O Lord.
Umeona machozi yao, e Bwana.
They have come here today
Wamekuja mahali hapa siku ya leo
with a desire in their hearts
na tamanio ndani ya mioyo yao
that you may reach out to them, my Father,
ya kwamba ufikie mbinguni Baba yangu,
and redeem them and heal them.
na uwakomboe na uwaponye.
So remember them, my Father, in whatever conditions they have gone through.
Wakumbuke Baba yangu katika hali yoyote ile ambayo wanapitia.
And I ask you, O Lord, today,
Na nakuomba Bwana siku ya leo,
allow the precious blood of Jesus
ruhusu damu ya thamani ya Yesu
that it may change their condition.
ya kwamba ibadilishe hali yao.
Whatever the cry of their hearts today,
Chochote iwe ile kilio katika mioyo yao siku ya leo,
you have heard them, O Lord.
uwasikia e Bwana.
Whatever the reason for their tears,
Sababu ya kilio chao chile
you have seen them, my Father, today.
umeona Baba yangu siku ya leo,
They have come seeking you.
wamekuja wakikutafuta.
I ask you, my Father, today
Na kuomba Baba yangu siku ya leo uwatembelee na ubadilishe maisha yao na uwakomboe.
that you may visit them and change their lives and redeem them. I ask you, my Father, today, that because they have come here seeking you, my Father, with all their hearts, Lord, stretch your hand and reach out to them.
Na kuomba Baba yangu siku ya leo, kwa sababu wamekuja hapa wakikutafuta Baba yangu na mioyo yao yote, Bwana nyosha mkono wako na uwafikie,
And Lord, comfort them and redeem them and comfort them.
na Bwana uwafariji na uwakomboe na uwatie moyo.
We thank you for the precious blood of Jesus.
Tunakushukuru kwa damu ya thamani ya Yesu.
We thank you for the cross that has made this possible.
Tunakushukuru kwa msalaba ambayo imefanya iwezekane.
Father, Lord, we thank you today because of the gift of salvation and the healing that is in that blood.
Baba Mungu, tunakushukuru siku ya leo kwa sababu ya tunuku ya wokovu na uponyaji ambao uko katika damu ile.
So, my Lord, even as we go back, as Lord Jehovah, we go back today to our homes,
Kwa hivyo Bwana wangu, hata tunaporudi, hata Bwana Yehova tunaporudi siku ya leo nyumbani kwetu, tunakushukuru
we thank you because you have healed us today
kwa sababu umetuponya siku ya leo na umeturejesha.
and you have restored us. In the most precious name of Jesus, we pray with
Katika jina la dhamana sana la Yesu